Mambo kama atakuwa safi, tutakuletea tena habari hiyo makala kama tulivyoahidi, kama makala zetu fupi fupi za kuzungumzia timu za ligi kuu ya Tanzania bara. Na leo kama nilivyosema, tulikuwa tunawazungumzia Toto Africa, wenyewe kule jijini Mwanza ama Rock City wanawaita wananzengo ama wanakisha mapanda. Okay, haya tuangalie hiyo makala fupi kuhusiana na Toto Africa. Mafundi yangu ananiambia ipo tayari.
Timu ya Toto Africans ya Mwanza ambayo ilinusurika kushuka daraja katika msimu uliopita wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara hivi sasa imejiandaa vyema kutoa ushindani mkali katika ligi kuu msimu ujao. Msemaji wa timu ya Toto Africans Cuthbert Japhet amesema malengo ya Toto Africans msimu huu ni kuhakikisha inabaki katika top 10 ya ligi kuu.
Mimi nachosema ni kwamba wakati tunacheza ligi kwa baada ya kupanda mwaka jana tuliweka malengo. Lengo kuu lilikuwa ni kuibakiza timu kwenye ligi. Tumekwisha fanikiwa, timu imebaki kwenye msimu uliopita, imebaki kwa maana kwamba inacheza msimu huu. Lengo letu la pili ni kuhakikisha Toto Africa inashika katika 10 bora, kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya 10. Ni lengo la pili ambalo tumejiwekea kwa msimu huu. Tumeshafanikisha la kwanza, hili ni la pili kuhakikisha tunabaki kwenye 10 bora kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya 10.
Katika mechi za kirafiki za kujipima nguvu zilizofanyika Julai 30 na 31 mwaka huu, timu ya Toto Africans ilifungwa na timu ya kituo cha kuibua na kuendeleza vipaji katika mchezo wa soka cha Alliance. Hata hivyo, mwalimu wa timu hiyo Donatien Kaijage amesema halengi matokeo bali anatafuta wachezaji watakaounda kikosi cha kwanza cha timu hiyo.
Mimi malengo yangu sasa hivi wala sio kujipima uwezo, ni kuanza kupima combination ya wachezaji, yani kuanza kutafuta kikosi kwamba ni yupi atacheza na yupi na nani anaweza kuwa Swiss level nani. Kwa hiyo kupima uwezo, maanake uwezo kila mtu ana uwezo, ila sasa combination ndio inakuwa sasa hivi naiangalia. Ndio maana nikaambia toka jana kwamba mimi malengo yangu hata sio kushinda wala kufanya. Naweza kumweka mtu, nina malengo ya kutaka kuona huyu akicheza na huyu atacheza vipi. Kwa hiyo sasa hivi ndio naanza kutengeneza ile kikosi cha kucheza, sio? Ninao wachezaji tayari, nimewapa mazoezi kiwango, lakini sasa tunatengeneza timu.
Msemaji wa Toto Africans Cuthbert Japhet ametaja wachezaji waliosajiliwa msimu huu huku akisisitiza kuwa wana imani ya kikosi hicho kufanya vyema katika msimu ujao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara.
Kwa rasmi tunawafahamisha kwamba usajili wa wachezaji watakaotumikia Toto kwa ajili ya msimu ujao 2016-17 umekwisha kamilika na tayari kwa mujibu wa makocha tumekabidhiwa orodha ya wachezaji takriban 22 watakaoitumikia Toto kwa ajili ya msimu ujao.
Nzengo wana Kishamapanda. Wapinzani wao wa jadi katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu ni Mbao FC ambao nao siku zijazo tutakuja kuwazungumzia hapa katika michezo. Katika habari za kimataifa.